Na huu ikiwa ni mwendelezo wa taarifa kutoka katika maeneo mbalimbali leo Januari 4 mwaka ukiwa ni wa 2023. Baraza la Mitihani la Taifa NECTA limeonya watu wote wanaowapa majibu ya mitihani wanafunzi pindi wawapo kwenye mitihani na kuwataka kuacha mara moja, kwani hali hiyo inapelekea kuwaharibu watoto kiimani na kuwafanya kuwa wajinga. Rai hiyo imetolewa leo Januari 4, 2023 na kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Taifa NECTA ndugu Athmani Amasi wakati akitangaza matokeo ya upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 na kidato cha pili kwa mwaka 2022.
Wanaofanya hivyo wanawaharibu watoto wetu, wanawaharibu watoto wapate imani na kuwajengea, kuwaondolea kujiamini kwamba bila kupewa majibu hawafaulu, wakati uwezo wanao. Mtihani huu waliofanya wamesimamiwa na baraza la mitihani na kamati za mitihani za uendeshaji mitihani za mikoa, na kila kituo kilikuwa na afisa wa baraza la mitihani, na watoto hao wamefanya vizuri, japokuwa wameshuka kidogo ikilinganishwa na wakati mwingine matokeo yale ambayo walikuwa yale si walikuwa wamekopi majibu ya walimu wao. Kwa hiyo ufaulu wao ni mzuri, kama nilivyosema ni asilimia 96.1 wamepata madaraja A mpaka C ambao wanaweza kuteuliwa kwenda sekondari. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi na kwa mtu yoyote ambaye anajihusisha kuwapa wanafunzi majibu, analiharibu taifa letu, anawaharibu watoto, anawaondolea kujiamini na anaharibu elimu yetu kwa malengo binafsi ambayo anayajua yeye, mimi siwezi kuyafahamu. Kwa hiyo nitoe wito kwamba tuwaache watoto wafanye mitihani wenyewe, kwa sababu tukiwafundisha vizuri wana uwezo wa kufaulu kama ambavyo mmeona wamefaulu vizuri tu na wala hawakuhitaji kusaidiwa. Asanteni sana.
Na kusiendelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa ajili ya kutoa maoni yako, lakini pia ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Langu jina Deborah Munisi.